Ama dhulma kubwa ni swala zima la kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu atakapomshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala atambue ya kuwa anafanya dhulma, dhulma ambayo ni dhulma kubwa. Na iwapo mtu atakufa na dhambi hii, atambue ya kuwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kusamehewa, hawezi akapata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawezi akapata rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iwapo atakufa hali ya kuwa anamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaqulu Allahu Ta'ala, innahu man yushrik billah, hakika mambo yalivyo atakayemshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala faqad harrama Allahu alayhi aljanna, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala kashamharamishia mtu huyu kuingia katika pepo. Atakayemshirikisha Allah atambue ya kuwa Allah amemharamishia pepo, wa maawahu nar, na mafikio yake mtu huyu yatakuwa ni katika moto wa Jahannam. Wa mali dhalimina min ansar, kisha Allah akasema wa mali dhalimina min ansar, na wale madhalim wenye kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala watambue ya kuwa hawana mtu yoyote wa kuwanusuru mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iwapo watakufa na dhambi hii ya kumshirikisha Allah pasina kutubia mbele ya Allah Tabaraka wa Ta'ala. Hii ni dhulma kubwa ambayo ni kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala amenukuu maneno ya mja wake Luqman katika surati Luqman, wakati Luqman anamuhusia mtoto wake akamwambia, ya bunayya la tushrik billah, ewe mtoto wangu usije ukamshirikisha Allah, inna shirka la dhulmun adhim, hakika ya shirki ni dhulma ambayo iliyokuwa kubwa mbele ya Allah Tabaraka wa Taala. Hivyo ni juu yangu mimi na wewe tujiweke mbali na swala zima la kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa aina yoyote ile ya kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usije ukamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa shiriki ya aina yoyote ile. Vile vile katika maana ya shirki au katika maana ya dhulma ni mja kuidhulumu nafsi yake, na mja kuidhulumu nafsi yake ni kwa kufanya yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaharamisha. Mtu atakapofanya dhambi ambalo au jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameliharamisha, atambue ya kuwa anaidhulumu nafsi yake. Hivyo tujiweke mbali na yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza, na wala tusije tukasogelea yale ambayo Allah Tabaraka wa Ta'ala ametutaka sisi tujiweke mbali na mambo hayo. Kadhalika, dhulma ya tatu ni dhulma ya mja anayoifanya kumdhulumu mwenzake, na hii Mtume sallallahu alaihi wasallama ameifafanua pale aliposema, ala inna dima'akum wa amwalakum alaykum haramun, tambueni ya kuwa mali zenu na damu zenu juu yenu nyie ni haramu. Yaani Muislamu haruhusiwi kumwaga damu ya Muislamu mwenzake. Muislamu haruhusiwi kuchukua mali ya Muislamu mwenzake isipokuwa kwa idhini yake. Huruhusiwi kuiba mali ya Muislamu mwenzako. Huruhusiwi kumdanganya Muislamu mwenzako kwa ajili ya kuchukua mali yake. Utakapofanya hivyo, utambue ya kuwa umefanya dhulma ya kumdhulumu mwenzako. Na dhulma zote hizi, sawaan mtu afanye dhulma kubwa kumshirikisha Allah, au dhulma ya kuidhulumu nafsi yake, au kumdhulumu ndugu yake Muislamu, au hata asiyekuwa Muislamu, atambue ya kuwa mafikio yake ni mabaya mbele ya Allah Tabaraka wa Taala. Kwa hiyo tujiweke mbali na swala zima la kufanya dhulma katika miezi hii, hasa hasa katika mwezi huu wa Rajab, kwa sababu ndio malengo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuitukuza miezi hii. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msije mkadhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo.